Time. Oh my, I'm gonna get the mommy. Show me how you feeling.
Karibu sana katika simulizi yangu nyingine, na kama bado hauja subscribe nitakuomba ukapate kwenda kusubscribe, na pia usiache kubonyeza kengele ya notification itakayojitokeza kwa upande wako ili nitakapoposti video zangu nyingine pamoja na simulizi uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Na siku ya leo basi, niko na simulizi nyingine ambayo ni ya mwanadada. Simulizi hii inaitwa Usiku wa Birthday. Unataka kufahamu ni kitu gani kili happen kwenye usiku wa birthday? Basi kaa na mimi kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho wa simulizi hii ili ukapate kujua ni kitu gani ambacho kilitokea. Na simulizi yetu inaanza kwa kusema, siku moja rafiki yangu alifanya sherehe yake ya kuzaliwa na alialika watu wengi katika sherehe yake. Tulisherekea kupita kiasi, tulikunywa na kula. Tulicheza miziki ya kila aina na kweli usiku huo ulikuwa ni usiku ulio na furaha kuliko kifani. Usiku huo nilipata marafiki wengi ambao tulikutana pale na baadaye tulikuwa marafiki baada ya pale. Na kikubwa zaidi, usiku wa birthday nilipata mpenzi. Ngoja nikusimulie kidogo kuhusiana na usiku wa birthday. Nilivalia kagauni kangu matata cheupe kwa sababu ilikuwa ni usiku ambao niliamua kuweka shida zangu chini, nikaamua kupata raha kwa muda. Hivyo basi, kigauni hicho cheupe ambacho kilikuwa kimenikaa vizuri mwilini na kutokana na shepu yangu nzuri ya kuvutia ambayo ni ndogo juu, katikati kiuno kama nyigu na chini nimejaliwa kuwa na maumbile makubwa. Wewe mwenyewe ungenitazama, ungevutiwa nami na ungegundua jinsi gani ambavyo nimependeza. Katika sherehe nzima watu walikuwa wananitizama kwa jicho la uzuri na kuniangalia namna ambavyo nilivyokuwa nimependeza. Naamini walikuwa wanatamani wangekuwa kama mimi. Basi bwana, mpenzi wangu wa birthday ambaye nilimpata pale alining'ang'ania, na wakati nikiwa nikicheza, kila wakati alitamani na alikuwa akiinuka kucheza na mimi. Na tuliendelea kupiga hadithi tukiwa tumekaa katika ile birthday. Tuliendelea kufurahia na kushangilia, na baadaye tulimpatia rafiki yetu zawadi na mimi niliamua kuaga na kuondoka. Lakini yule mpenzi wa birthday alinitaka niweze kuondoka naye. Nilimwambia mimi nimekuja na Uber na tayari nimeshamuita Uber ili aweze kufika pale. Aliniambia ni cancel ile Uber ili yeye aweze kunipeleka nyumbani kwa kuwa yeye alikuwa amekuja na usafiri. Nilimwambia sitaki kumsumbua mtu yoyote kwa sababu mimi nilikuwa nimekuja kwa mipangilio yangu mwenyewe. Aling'ang'ania na akadai kwamba hakuna tatizo, nilikuwa simsumbui, kwa hiyo yeye angenifikisha nyumbani salama salmini. Na huyu chalii kumbe alikuwa amenipenda. Nilikansel ile Uber na baadaye tulipanda katika ile gari ya yule chalii ama mpenzi wa birthday, na alinipeleka kwangu na alinifikisha mpaka getini. Nilimshukuru kwa kunileta na jamaa alinivuta kwa nguvu wakati nikiwa naingia ndani, akanibusu na kuniambia ataniona tena kesho. Niliingia ndani na kwa kuwa tulikuwa tumeshaongea mambo mengi tulivyokuwa katika upande wa birthday na namba tulikuwa tumebadilishana, nilimwambia basi asijali, nitamtafuta kesho. Nikaondoka na kuingia ndani na nikamwacha mpenzi wangu wa birthday akiwa anapanda katika gari yake na kuondoka. Nililala, na kwa kuwa nilikuwa nimepiga vyombo sana usiku huo, nililala nikapitiwa mpaka ikawa ni saa 4. Na nilipoamka pombe zilikuwa zimesha katika kichwani. Nilishangaa kukuta miss call 4 za mpenzi wa birthday. Kabla sijapokea ile simu ya mpenzi wa birthday ama kabla sijampigia tena, nikaamua kuingia bafuni na kujimwagia maji. Nilijimwagia maji na nikapata kifungua kinywa, na baadaye nikaamua kumtafuta mpenzi wa birthday. Na mimi Nilijua ni pombe tu ndo zilizotukutanisha, kumbe mpenzi wa birthday alitaka tuwe na ukaribu zaidi. Basi tukazungumza na alidai amenimisi na amelala akiniwaza. Nilicheka kidogo, nikamuuliza vipi tena, mbona kuniwaza? Aliniambia nimevutiwa kiasi kwamba anatamani anione muda ule. Nilijua tamaa zake ndizo zinazomleta kwangu. Kwa kuwa kashaona jinsi nilivyo mrembo na mi najiamini kweli kweli kwamba ni mrembo. Nilijua anataka kupita kama walivyopita wengine. Na niliamua ngoja nimwache nimsikilize. Kaja na sera gani mpya za tofauti na wengine. Na maadam nilikuwa nimeachana na mpenzi wangu kipindi hicho, niliona wacha nimpe nafasi aje alete sera zake. Basi bwana, mpenzi wa birthday aliniambia basi tutoke lunch Jumamosi. Jumamosi ile nilikubali kwa kuwa nilikuwa sina mahali pa kwenda. Nilimkubalia na nikamwambia basi hakuna tatizo. Nilifanya usafi na baadaye nilijiandaa kwa ajili ya lunch date. Wakati huu nilipendeza zaidi ya jana na nilikuwa nanukia, hakukuwa na mfanoe. Basi bana, mpenzi birthday alinipitia na alinisifia nimependeza sana. Na muda wote tulipokuwa kwenye gari tulikuwa tunaelekea kwenye lunch, alikuwa akinitizama kweli kweli. Aliamua kunishika mkono kabisa. Akawa anaendesha gari kwa mkono mmoja na alikuwa anaukiss mkono wangu. Ilikuwa ni romantic day. Tulifika sehemu ya kula chakula cha mchana na tuliagiza na kuletewa. Tulikula lunch yetu na baadaye vinywaji vikatawala. Tulipiga story mbalimbali zikiwemo za mahusiano yetu ya nyuma. Na baadaye mpenzi birthday aliniomba tuweze kuwa na mahusiano. Nilimkubalia na safari yetu ya mapenzi ilianza pale. Na kwa kuwa aliniambia pia hakuwa na mtu katika maisha yake kwa kipindi kile ambacho alichokuwa anaishi pale. Amekuwa naye katika maisha yake, lakini alifahamu kwamba labda angekuwa ni mke wake, lakini mambo yaliyokuja kutokea yeye mwenyewe hakuyatarajia. Mpenzi birthday alikuwa too sweet jamani. Alikuwa ananipenda na most of the time tulikuwa tunazungumza mimi na yeye tu, as if kwenye simu yangu kulikuwa hakuna majina mengine. Tulikuwa tuna video call, tulikuwa tunapigiana simu kawaida, tulikuwa tunatumiana message. Jamani, it was a very romantic. Basi, miezi ikakatika na mahusiano yetu yalizidi kuota mizizi. Nilimpenda mpenzi birthday kwa kuwa alikuwa mkarimu sana na ana ulimi wenye maneno matamu sana. Mtu yeyote ambaye angemsikia ama angekuwa naye angeweza kuvutiwa naye bila kuwepo na tabu yoyote. Basi bwana, mwaka ukakatika nikiwa na mpenzi birthday. Na siku moja tulitoka majira ya usiku tukaenda sinema na baadaye tulikwenda night club moja hivi na mpenzi birthday, tulikwenda night club moja hivi na mpenzi birthday. Tukiwa tunaendelea kukaa na kupiga story, alipokea simu moja na alisogea kidogo. Hiyo simu nilivyoiona ilikuwa na kodi za nje ya nchi fulani, na alikuwa akizungumza huku akinitizama. Na mimi nilishangaa kwa sababu haijawahi kutokea tokea nimfahamu mpenzi birthday ama mimi kuwepo na mpenzi birthday, yeye akapokea simu akasogea pembeni ama akakaa mbali kidogo na mimi. Muda wote alikuwa akipokea simu huwaga anazungumza pale ambapo tumekaa na huwa anamalizana na huyo mtu pale ambapo tulipokuwa tumekaa. Nilimwacha aendelee kuzungumza na alivyomaliza kuzungumza na aliyekuwa anazungumza naye alirudi pale mezani tulipokuwa tumekaa, na nilimuona kama hayuko sawa hivi.
Niliamua kumuuliza kama kuna tatizo kwa upande wake. Alinijibu hakuna. Sikutaka kumchunguza sana ama sikutaka kumuuliza sana. Lakini mimi katika akili yangu kuna doubt ambayo nilikuwa nimeiweka. Tulikaa kidogo na kisha tukaondoka pale. Alinirudisha nyumbani, yeye akaondoka. Mambo sasa kuanzia pale yalianza kubadilika na nilifahamu ni kutokana na ile simu ambayo alipokea, lakini sikufahamu ni kitu gani ambacho alizungumza. Ilipita wakati mwingine siku nzima hajanitafuta. Mwanzoni ilikuwa inaniuma na baadaye niliamua kufunga mkanda na nikaamua na mimi kumwacha kama anavyotaka. Nikawa simtafuti kabisa, labda yeye mwenyewe anitafute. Na kwa kuwa mimi nilikuwa ni mtu mzima na ninafahamu na nimeshapitia katika mahusiano mbalimbali, nilijua tayari pale kuna tatizo. Niliamua kuto kumtafuta na niliamua kukaa mbali kidogo na yeye. Na wakati huo nikikaa mbali kidogo na yeye, niliamua kuendelea na mambo yangu. Na wala sikutaka kumsemesha. Siku moja nikiwa nimeenda moja ya kiwanja changu ambacho nimezoea sana kwenda na kujidai maeneo hayo. Ilimkuta mpenzi Birthday yuko na dada mmoja. Na kwa kuwa tayari mimi nilishaamua kujiweka mbali na mpenzi Birthday, niliamua kutafuta meza moja ambayo ilikuwa karibu na counter, nikaenda nikakaa. Lakini wakati nikipita watu walikuwa wananishangaa na alitokea kaka mmoja akawa ananiambia kwamba nimependeza. Nilijidai kama sijamuona mpenzi Birthday na nilimshukuru kaka, nikamwambia asante, nashukuru, na nilitembea kwa maringo kwa sababu nilifahamu kwa kuwa mimi nilikuwa ni mrembo. Wakati nikimkata jicho la pembeni pembeni mpenzi Birthday, nilimuona jinsi ambavyo ananitizama na hakuwa comfortable pale alipokuwa amekaa. Uzuri ni kwamba nikimwangalia yeye na yule dada ambaye alikuwa naye, yule dada bado viwango vyangu alikuwa hajavifikia. Kwa hiyo nilikuwa much confident na kwa kuwa nilikuwa mrembo na nilikuwa najiamini. Niliendelea kunywa, nikaagiza chakula nikala na baadaye nikaondoka. Kesho yake nilishangaa kuona simu ya mpenzi Birthday akinitaka tuzungumze. Na aliniambia tayari yuko nje ya geti langu nimfungulie ili tuweze kuzungumza. Nilijitafakari kidogo na nikaona sio shida, wacha nimsikilize. Nilimfungulia na akaingia ndani na nikamuomba azungumze kwa haraka kidogo kwa kuwa nilikuwa nina sehemu nahitajika. Yeye alizani labda ni hasira niko nazo kwa sababu jana nilimuona na mtu, ama alizani kwamba kuna kitu ambacho mimi nimehisi labda, na alikuwa na vigugumizi vingi akidai kwamba hajui aanzie wapi. Nilimwambia ili kufanya story iwe short, aanzie pale ambapo anaona kwake ni sahihi. Alinipatia story yake na yule dada ambaye niliyemkuta naye jana yake, kwamba ni mpenzi wake wa muda na walikuwa wana itlaf kidogo, wamehitilafiana, na alikuwa nje anasoma, na yeye alijua kwa kuwa yuko nje anasoma na mara nyingi walikuwa hawatafutani sana. Kwa sasa hivi amerudi, na siku ile ambayo alikuwa anazungumza pale ambapo alisogea pembeni ni kwamba alikuwa anazungumza naye na huyo mpenzi wake alikuwa tayari amekwisha rudi nchini. Kwa hiyo alikuwa anataka kuzungumza naye waonane naye. Nilimwambia hakuna tatizo na mimi sina shida yoyote. Yeye kwake nilikuwa nahitaji ni ukweli tu kutoka kwake. Na alidai kwamba yeye na yule mpenzi wake yuko naye kwa sababu hataki kumwacha kwa haraka. Anataka aende naye na atamtafutia makosa ili waweze kuachana, ili mimi na yeye tuwe pamoja kwa sababu hataki kuniacha mimi. Nilimjibu haiwezekani yeye aendelee na huyo mpenzi wake. Mimi tayari nilishakaa pembeni tokea kipindi ambacho amebadilika, na tayari mimi nimeshachukua njia zangu nyingine, na kwa sasa mimi nimeshapata jamaa mwingine.
Ambaye tayari tunaelekea katika mahusiano mimi na huyo jamaa mwingine. Alidai kwamba haiwezekani na endapo nikifanya hivyo ataniharibia kwa yule jamaa yangu. Nilimwambia haiwezekani, mimi ndo nina uwezo wa kumharibia kwa yule mchumba wake. Kwa hiyo akae mbali na mimi. Lakini kinachoshangaza, nikimbloku anakuja nyumbani kwangu na anadai kwamba yeye hawezi kuniacha. Na mimi kwa upande wangu simtaki tena, tayari nimeshapata mpenzi mwingine. Lakini pia kuhama pale siwezi kuhama kwa sababu tayari nilishalipa kodi ya mwaka mzima na miaka ambayo nimekaa pale ni miaka 3 tu. Na sitaki pia penzi langu na yule mpenzi mwingine liweze kuingia hitilafu, na sitaki kumwacha. Kwa hiyo nimebaki njia panda na sifahamu nifanyeje ili niweze kumuondoa kabisa katika maisha yangu huyu mpenzi Birthday. Lakini pia nimefikiria zaidi, labda niende kwa mpenzi wake, niende nikazungumze naye. Lakini pia sitaki kuweza kuwapatia sababu kwa wao waweze kuachana ili yeye aweze kurudi kwangu. Kwa hiyo sifahamu nifanyeje. Simulizi yetu ya leo imeishia hapo. Kwa hiyo kama una chochote unaweza ukaandika katika upande wa kucomment. Mimi nitakisoma na nitakifanyia kazi. Na huyu ambaye amenihadisia simulizi yake huwa anapitia mara nyingi katika channel hii. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kumshauri chochote kile. Nikushukuru sana kwa kuwa na mimi katika video hii kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii. Hadi muda na wakati mwingine tena, nawapenda sana, asanteni sana, mbaki salama.